Nikukaribishe karibu sana mpendo rafiki. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Leo ni siku ya Jumanne kabisa, na imani kabisa uko salama popote pale ulipo unaposikiliza 98.7 Banana FM. Sasa tupo katika msimu mpya wa safari ya ndugu yetu anaitwa Onesmo. Tumeanza siku ya jana, kwa hiyo haujachelewa. Leo ni siku ya pili, tupo katika safari ya ndugu yetu anaitwa Onesmo, lakini sisi ama kwa kifupi tunamuita One. Na jana tumepata nafasi ya kumsikiliza katika machache, kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kuweka msingi. Leo tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi. Sitaki tupoteze muda sana. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu tuweze kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Onesmo. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Yes, pale ambapo Onesmo alipata nafasi ya kutueleza. Amepata nafasi ya kufika kanisani anaposali mama yake na familia kiujumla. Lakini Onesmo ni kijana ambaye anasema mimi yani kanisani kwa kweli kufika ama kwenda kanisani sio mtu wa kwenda kanisani kabisa. Lakini kwa sababu mama alisema twende, anakwenda kutoa shukrani. Onesmo anasema basi mama akasema familia yote tutaenda. Ndio. Kwa hiyo kama familia yote tutaenda, basi mimi nikaenda na familia yote, namaanisha baba na ndugu zangu. Onesmo anasema pale kanisani kuna kitu ambacho mimi kilinivutia. Unajua mimi napenda sana burudani. Unajua vijana sisi ni mtu wa kupenda vibe. Yes. Kwa kuna dada alikuwa anaimba pale, anaimba sana. Ukweli nikavutiwa na sauti yake. Nikavutiwa na kwa namna watu wanavyoimba katika hili kanisa. Nilivutiwa sana. Nilipenda. Nikapenda anavyoimba. Onesmo anasema basi unajua hii ni ibada na tumekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na mama alisimama mbele akazungumza, ameambatana na watoto wake na familia kiujumla na baba. Kwa hiyo tukapita mbele, mama akatutambulisha. Lakini siku hii mama pia alikuwa na shukrani. Yes, tukatoa sadaka. Lakini kingine mama ambacho alikizungumza hapa, mama alitamka kwamba kuna kiwanja amekitoa kwa ajili ya kanisa, yani lijengwe kanisa, kwa sababu ili kanisa ambalo mimi nimefika ndo mara ya kwanza nafika hapa anaposali mama, ni kanisa ambalo panaonekana padogo sana, padogo. Kwa hiyo mama akasema ametoa eneo kanisa lijengwe hapo, eneo kubwa kabisa. Watu walipiga makofi, watu walifurahi sana, watu walishangilia sana, na watu wakamwambia mama ubarikiwe, familia yako ibarikiwe, nyumba yako ibarikiwe. Kwa hiyo palikuwa na furaha sana. Tukachukua nafasi yetu tukakaa, utaratibu wa ibada ukaendelea. Onesmo anasema pengine unaweza ukasikia ni kwa nini nakwambia kwamba ndo nafika leo kwenye kanisa ambalo mama anasali. Ni kwa sababu sisi tumezaliwa, lakini sisi imani yetu sisi ni Wakristo, lakini Wakristo huwa kuna madhehebu. Kwa hiyo sisi ni watu wa RC, yani Roman Catholic. Kwa hiyo mama yeye ndo ametoka, yani mama yeye alitoka, yani sisi tukabaki kusali kanisa hili la Katoliki, lakini mama yeye anasali kanisa la wanaita la kiroho, yani la kirokole. Yani ndo huku mama yanapoabudu. Kwa hiyo mara nyingi mimi nikiwa ninaenda kanisani, ninaenda kanisa lile ambalo ndo tumekulia, yani ambalo najua ni Katoliki. Lakini habari ya kanisa haya ndo mimi nimefika. Mara nyingi tunamsikia mama anasema naenda kwenye maombi, naenda kwenye maombi. Kwa hiyo sikuwahi kufika, leo ndo tumefika. Ndio, kwa hiyo picha iko hivyo. Onesmo anasema ibada niliona ndefu, kwa sababu huku watu wanaingia saa 4 asubuhi mpaka saa 8, saa 7. Sisi kule Katoliki unakuta tukienda kusali labda misa ya kwanza, yani ni tunatoka mapema. Kwa hiyo ilinipa mtihani kidogo kuzoea, lakini nilichovutiwa mimi ni zile nyimbo. Jamani, watu wanaimba. Sasa huyu dada akiimba, yani unasisimka. Ana sauti tamu sana, ana sauti nzuri, anaimba, wewe unasisimka. Yani kama umekaa kwenye kiti unasikia kudundisha mguu chini, unasikia kufeel mziki mzuri. Hawa watu wamejipanga kweli, mziki ni mzuri sana, dada anaimba kweli. Na hiki ni kikundi ambao wanaita kwaya sasa. Kwa hiyo anaimba, watu wanamuitikia. Basi mimi nikasikia kufurahi tu, napenda tu nisikia kiimba. Na kanisa ama ibada ikaisha, watu wakatoka. Nakumbuka tulipotoka nje pale, watu wakawa wanashukuru sasa, wanamwambia mama ubarikiwe, ubarikiwe. Mama akasema jamani, Mungu tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru Mungu kwa familia yangu, namshukuru sana Mungu. Maneno kama hayo. Kwa hiyo tuko na mama hapa, watu wanaomfahamu mama wanakuja, wanatusalimia. Basi tuko tumeketi hapa nje tunasubiri utaratibu mwingine uendelee ili tuweze kwenda nyumbani, kwa sababu nyumbani mama anasema tumeandaa chakula, na ambapo hii siku leo tutakula, tutakunywa pia kwa ajili ya kushukuru. Ni siku ya shukrani. Kwa hiyo nyumbani kule pamepikwa. Onesimo anasema tukiwa tuko hapa nje, basi yule dada alipita. Nikamwambia mama, huyu dada anaimba, anaimba sana kiukweli, nimependa anavyoimba. Anaimba vizuri sana, nimevutiwa na huyu dada. Mama akaniambia ndio muwe mnakuja sasa makanisani huku, wakati mwingine hamji kabisa, hata huko kwingine hamuendi, mnasema umeenda. Wakati mwingine mwanangu, baraka zingine zinatokea huku. Yaani uwezi ukafanya kazi wiki yote usitenge muda wa kumshukuru Mungu. Hawa ni watu wenye vipaji, wanataka kusaidiwa kabisa. Na watu kama nyie mnapoguswa kuja humu, basi mnapoona vitu kama hivi mnatoa sadaka na Mungu anawabariki. Nikamwambia kweli mama, wanaimba sana, hiki ni kikundi wanaimba. Mama akasema hii ni kwaya. Tena juzi walikuwa wanatafuta kweli watu wa kuwasaidia, kuwashika mkono waweze kwenda kurekodi. Hawa wanatamani kwenda kurekodi, hata tu wajitokeze mtu atakayewasapoti kurekodi albamu nzima, hata audio pamoja na video. Wanatamani sana, ni watu wenye uwezo, wana kipaji, wanaimba. Nikamwambia kweli mama. Mama akamuita ule binti, akamuita kwa jina, akafika pale. Mama akasema leo umeimba vizuri. Yule dada akasema asante mama. Mama akamtambulisha, huyu ni kijana wangu, ni mwanangu, huyu naye pia ni mwanangu, hii ni familia yangu. Natamani siku nyingine nikuletee zawadi, nitakuletea zawadi. Umeimba vizuri sana, umenibariki, umenibariki, nimefurahi sana. Mama alikuwa na furaha sana wakati ananitambulisha ama anatutambulisha huyu dada. Basi na mimi nikasema kweli dada ubarikiwe. Akasema asante kaka. Basi Onesimo anasema tukatoka hapa tukaenda nyumbani kwa sababu kulikuwa kumepikwa chakula, tukafurahi pamoja hii siku. Hii siku ilikuwa ni siku nzima niliitumia kwa ajili ya kufurahi. Tulikuwa na familia, kwa hiyo tulifurahi, tukala vizuri. Siku ikapita na mimi nikarudi nyumbani. Onesimo anasema mimi ni mtu wa mishemishe nyingi sana, ni kijana ambaye na mambo mengi, pamoja na kwamba nafanya kazi katika moja ya benki ambayo iko hapa mjini, lakini pia ni mtu ambaye nafanya mambo mengi sana. Lakini pia ni mtu wa watu, yani ni mtu wa marafiki sana, companies. Kila weekend mimi napenda sana kutoka kwenda kufurahi viwanja, maeneo, kufurahi, kula bata. Ndo maisha yetu vijana sasa.
Lakini ni mtu ambaye nafanya vitu vingi vya kuniingizia mimi kipato kabisa kabisa. Onesimo anasema siku zikazidi kusonga mbele, na kuna siku mama akanipigia simu akasema, Onesimo mwanangu. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia kuna siku ulionekana kubarikiwa na ile kwaya. Nikamwambia ndio mama. Sasa wale watu wanaandaa tunaita harambee, wanaandaa harambee ya kuchangia vyombo vya kununua kwa ajili ya kwaya, lakini pia kurekodi, kupata mtu atakayewasaidia kwa ajili ya kurekodi kama nilivyokuambia siku ile. Kwa hiyo wamekuwa serious sana, wameandaa hicho kitu. Onesimo anasema basi nilimsikiliza mama nikamwambia sawa mama, sasa nini kinachotakiwa? Mama akasema hao watu wanatoa form. Wanatoa form, wanatoa kama kadi zile, kwa hiyo nitakupatia ya kwako wakuandikie. Nikamwambia ndio mama, hakuna shida. Ni lini wanafanya? Mama akaniambia wakitoa ile kadi itaeleza ni lini wanategemea, alafu tutaweza kujumuika pamoja. Onesimo anasema mimi nikamwambia sawa mama, hakuna shida. Na kweli siku zikasonga mbele, ile kadi ikatoka. Mama akanipigia simu niifate nyumbani, nikaifata. Mama akanipa maelekezo kwamba jambo litafanyika siku fulani, yani Jumapili fulani, na kutakuwa na hilo jambo. Onesimo anasema mimi nimejikuta ni mtu ambaye nashangaa. Unajua kushangaa, nashangaa kitu kimoja. Yani tangu nimetoka katika lile kanisa, huyu binti amekuwa ni mtu ambaye namfikiria sana. Yani nimempenda kweli. Unajua kumpenda, nimempenda sana. Yani nimempenda, lakini sasa namna ya kuwasiliana naye, unajua nimemuona tu pale anaimba, namna ya kumpata, namna ya kuwasiliana naye. Sisi watoto wa mjini tunasema sasa, tunasema binti wa kilokole huyu, nampataje mimi? Lakini nimemzimikia kweli, yani nimempenda kweli. Sasa lilipokuja swala la kuchukua kadi, mimi hata siku sita naona kabisa hapa najiweka karibu, lengo langu ni kwa namna ya kumfikia yule dada. Namfikiaje? Onesimo anasema basi mimi nikachukua kadi, na kweli kadi kajieleza siku, na mimi nikasema nataka nikifika pale kanisani nitamke kiasi cha pesa, niahidi ama nitoe keshi. Onesimo anasema nilichukua shilingi milioni 1 siku ambayo ndo panafanyika hilo tamasha, hiyo harambee sasa ya kuchangia hii kwaya. Ehe. Kwa hiyo nikawa nimechukua shilingi milioni 1, nikafika, tukaenda kanisani. Kwa hiyo hii siku walikuwepo watu wengi sana, walialikwa watu wengi, walialikwa wasanii, yani waimbaji wa nyimbo hizi za Injili, walikuja wakubwa wakubwa ambao pengine mimi nilikuwa nikiwasikia tu huko. Kwa hiyo walifika hapa, nilipata nafasi ya kuwashuhudia. Kwa hiyo ilikuwa kama vile ni kitamasha fulani ambacho kizuri sana. Onesimo anasema yasikie haya kwa makini. Mimi nilifika hapa katika hili kanisa, watu wakaanza kutamka, yani kuahidi. Wanaahidi sasa, mimi naahidi kutoa kiasi fulani ama nayo keshi. Onesimo anasema ilipofika wakati mimi nikasimama, nikajitambulisha. Mimi nikasema natoa keshi shilingi milioni 1. Wewe, watu walipiga makofi, watu walishangilia, watu walifurahi sana. Kweli nikatoa pale pale shilingi milioni 1 kabisa. Na baada ya hapo basi hii kwaya ili kundi wakaimba tena. Wakaimba tena. Yani wakiimba, yule dada tu akisimama, wewe jamani, anaimba. Yani anaimba, sauti ni tamu, sauti ni nzuri kweli. Kuna watu wanabarikiwa, Kuna watu wanapewa karama ambapo wanafanya watu wengi pale, wako waimbaji wengi, lakini yeye tu akisimama akishika maiki akiimba hutamani amalize kabisa. Onesmo anasema basi mimi nikafika hapa. Baada ya hapo ibada ikaisha. Ibada ikaisha, kwa hiyo tukatoka nje kama kawaida. Tulipotoka nje nilikuwa nimekaa na mama. Mama akawa na furaha sana, akasema mwanangu, umepanda mbegu njema, nakwambia utaona mambo yanavyoenda kubadilika kwako, wala hujatupa wala hujapoteza. Mungu ataenda kukuonekania mwanangu, hutoamini. Nikamwambia amina mama. Akasema kabisa, na iwe hivyo. Yani nimefurahi sana. Watu wakawa wanapita hapa, ubarikiwe, ubarikiwe, yani ubarikiwe zikawa nyingi sana kama unavyoelewa tena. Mama akawa anasikia furaha, unajua tena mzazi, mama tena kichwa kikubwa, mwanangu huyu, njoo msalimie, njoo msalimie kijana wangu. Watu wanamwambia mama, basi Mungu amekupa mtoto, amekupa mtoto ambaye anafanyika baraka kwa watu wote. Mama akasema amina, utukufu kwa Mungu, mwanangu huyu jamani, jamani. Basi wote wanampongeza mama pale. Mimi nimesimama hapa nje na mama. Onesimo anasema basi huyu dada akapita tena, mama akamuita. Mama akamwambia umemsalimia mwenzako? Huyu dada akasema habari kaka. Nikamwambia salama, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Mama akasema unajua ile siku nilizungumza kama utani, unaona Mungu amefanya sasa. Yaani tulikuwa tunatamani watu wajitokeze wafanye kitu kwenye huduma yenu, kwenye kwaya yenu. Umeona sasa watu ni wengi, naamini mnafika mbali. Huyu dada akawa anacheka. Jamani, huyu dada akicheka anabonyea, wanasema ana vidimples. Kwa hiyo akicheka basi mimi natabasamu tu. Anacheka vizuri. Ni dada ambaye ni mrembo, ni mzuri sana. Nywele zake amebana vizuri, natural. Yani ni dada ambaye anaonekana hana mambo mengi, akiongea tu utapenda. Kanaonekana kapole. Basi anavyozungumza hapa na mama, mi nasikia raha tu, natamani aendelee kuongea. Alafu sasa meno yake ni meupe meupe kabisa, kiukweli anavutia sana. Mimi nimetokea kumpenda sana huyu dada kabisa. Alipomaliza kuzungumza na mama, basi mimi nikapiga hatua kadhaa. Nilipopiga hatua kadhaa, huyu dada akapita, mimi nikapata nafasi ya kuzungumza naye. Nikamwambia habari yako, nikamwambia unaitwa nani, akaniambia. Nikamwambia unajua napenda sana unavyoimba, yani unaimba vizuri sana. Huyu dada akatabasamu akasema utukufu kwa Mungu, asante kaka. Nikamwambia unaimba vizuri, yani mimi nimependa sana unavyoimba, yani umenibariki sana, umenikosha. Sisi watoto wa mjini tunasema umenikosha. Huyu dada akasema basi endelea kubarikiwa. Nikamwambia sasa naomba unisaidie kitu kimoja mwenzako, naomba namba za simu. Huyu dada akanipa namba za simu, namba zake za simu. Basi nikamwambia na furaha sana. Akasema karibu sana, na wewe pia karibu, jumuike na sisi tuimbe pamoja. Nikamwambia mimi nitaimba mimi kweli? Dada akasema unaweza ukaimba kabisa kabisa. Nikamwambia nitakuja, haki ya Mungu. Onesmo anasema basi baada ya hapo mimi nikaondoka zangu, nikaagana na mama hapa, kwa sababu kilichonileta mimi ni hiki, na nimetoa cash, kwa maana sijatoa ahadi, kwa mimi nataka niweze kuondoka. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Onesmo, ama unaweza kumuita One. Na kupeleka taratibu, sitamani kuacha hata nukta, taratibu katika simulizi ya Onesmo ili tusipitwe, twende hatua kwa hatua. Ndio maana nakupeleka taratibu taratibu, tumsikilize Onesmo yale ambayo ameyapitia katika maisha yake. Pengine kuna darasa kubwa utalipata. Wewe fuatilia taratibu, nisikilize taratibu, kuna kitu kikubwa utakipata kutoka kwa safari ya Onesmo. Onesmo anasema, mimi nilipochukua namba yake basi moja kwa moja nilimtumia ujumbe ili asevu ya kwangu. Baada ya hapo mimi nikafika nyumbani, yani nyumbani kwangu napokaa mimi ambapo nimepanga sasa. Nilipofika tu nikamtumia ujumbe kuwa nimefika. Huyu dada akasema pole sana kwa uchovu. Nikamwambia pole na nyie pia, maana mmefanya kazi kubwa sana. Huyu dada akasema huwezi amini, mpaka sasa bado hatujatoka, bado tupo kanisani. Nikamwambia we, basi hongereni, unajua kila kitu ni kupenda unachofanya. Huyu dada akasema kabisa, napenda sana kumtumikia Mungu, napenda sana kumwimbia Mungu. Yani huyu dada akawa tulikuwa tuna chati sasa, kimtumia message naye ananijibu, lakini lazima nijibu mambo ya kimungu Mungu, yani message inachanganywa hapo, inakorogwa na mambo ya kimungu Mungu, basi do sio mchezo. Onesimo anasema tulizidi kuchati na huyu dada, vitu vingi nilizidi kumuuliza naye pia akazidi kuniambia na kuniuliza na mimi pia hivyo. Kwa hiyo tulizidi kuchati, lakini ni dada ambaye ukichati naye, yani baada ya meseji mbili zinakuja vifungu, yani vifungu vya Biblia, yani vifungu vya maandiko tu. Hata ulipofika wakati wa usiku kabisa, nikamwambia sasa natumaini umechoka, natumaini labda utakuwa umeshajiandaa kwa ajili ya kupumzika, naomba nikupigie simu. Yani ni siku ya kwanza tu baada ya kupata namba. Tunasema sisi watoto wa mjini kwamba hatutaki kupoteza muda. Yani siku hiyo ya kwanza hapo tayari nimeshajiongeza kweli chatting za kutosha, na hapo hapo usiku kabisa kwenye majira ya saa 5 nataka nimpigie simu. Yule dada akasema hapana, naingia kwenye maombi saa 5 hii saizi sitaweza kuongea na simu, nataka niongee na Mungu. Nikamwambia unaongea na Mungu? Dada akasema ndio, nataka niingie kwenye maombi, kwa hiyo sitakuwa radhi kuongea na simu. Nikamwambia basi ukiongea na Mungu basi ongea na mimi pia huko, nichanganye na mimi huko huko, mambo yangu michongo yangu inyooke. Dada akasema usijali, nitakuombea kibali, Mungu azidi kukuonekania rafiki yangu. Nikamwambia asante sana. Unajua sasa sisi uchokozi unaanzia hapo. Kashaniambia anaingia kwenye maombi, anaongea na Mungu. Baada ya dakika kama mbili nikamtumia message, nikamwambia umeshalala, uko vipi, umevaaje? Namtumia message kama hiyo. Hakunijibu. Lakini palivyopambazuka majira asubuhi, mimi nikamtumia tena ujumbe, nikamwambia umeamkaje? Dada akaniambia ameamka vizuri. Basi hakunicheki tena. Nakumbuka mimi sikumcheki tena hii siku mchana wala jioni, lakini asubuhi kesho, siku nyingine iliyofuatia, huyu dada alinitumia tena vifungu vya maandiko, yani vya Biblia nisome, na akaniambia umeamkaje rafiki? Na mimi nikamwambia nimeamka salama. Basi niko hapo, nikampigia simu. Bahati nzuri akapokea, kwa mara ya kwanza anapokea simu. Nikamwambia sasa natamani kuonana na wewe. Huyu dada akaniambia mimi ni nyumbani, nyumbani, kanisani, kanisani, nyumbani, huwa sitokagi kwenda sehemu nyingine. Nikamwambia inawezekanaje? Yaani inawezekana kwamba wewe ukawa ni mtu wa nyumbani na kanisani, kanisani na nyumbani, hutoki kabisa kwenda kwingine kabisa? Huyu dada alikataa katukatu, akasema huwa atoke. Nikamwambia sasa mtu akitaka kuzungumza na wewe jambo lolote huwa nakuona wapi? Akasema kanisani. Nikamwambia nitakuwa nakuja kanisani kila siku. Huyu dada akaniambia kwani ni kila siku una uhitaji na mimi, kuonana na mimi, kuzungumza na mimi? Kuna jambo gani? Nikamwambia ni jambo la kuzungumza tu. Akasema basi njoo kanisani.
Onesimo anasema mimi ni kijana na mimi nimetembea sana, ni kijana ambaye huwa nagombaniwa na wasichana, ni kijana ambaye huwa nagombaniwa kweli na mabinti, lakini kwa huyu naona ni binti ambaye kwanza hayupo kabisa kwenye kunipapatikia, yani hana time. Alafu ni binti ambaye anaonekana kaishiba kweli kweli dini, tunaita mabinti wa kilokole, church girl, yani maisha yake ni kanisani kanisani. Kaishiba dini kweli kweli, wala aonyeshi kuvitamani nilivyo navyo, aonyeshi kubabaika na nilivyo navyo, na anajibu kwa msimamo, amemaliza. Kuonana naye ni kanisani. Kwa hiyo mimi nitajaza hapo kwamba niende kila siku, niache, ni juu yangu sasa. Onesimo anasema mambo kama haya unapokutana nayo, mimi nikasema hapa sitakata tamaa. Onesimo anasema basi nakumbuka siku ama muda ambao ananiambia yupo kanisani, wana kipindi chao cha mazoezi, mazoezi haya ya uimbaji wao ya kwaya. Onesimo anasema basi mimi nikatenga muda kweli, nikampitia hapo kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Alipotoka nikapata nafasi ya kuzungumza naye, nikamwambia natamani sana kupata nafasi nyingine ya kuonana na wewe, lakini yawe mazingira mengine. Huyu dada akaniambia mimi na kanisani na kanisani na mimi. Nikamwambia kiukweli unanivutia sana, natamani sana tupate sehemu zaidi ya kuzungumza kila ambacho natamani kuzungumza na wewe.